Hawa badala ya kuja kama kundi kutokea nje, wamekuja wameunda kampuni ya Kitanzania inaitwa Pemba Tuna Limited. Na kwa hiyo hata meli hii wameisajili kule mamlaka ya bahari kule Zanzibar, inaitwa Zanzibar Maritime Authority. Ndio maana hii meli inaitwa Pacific Star. Kwa hiyo ndio maana itapeperusha bendera ya Tanzania. Hii ni mara ya kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba tunakuwa na meli ya uvuvi inayopeperusha bendera yetu. Nini faida za meli hii? Moja, sisi kama serikali tutapata dola 400,000 kwa mwaka. Tutakuwa pia tunapata samaki tani 300 hizi zinazolengwa kuvuliwa, lakini pia kuna samaki wasiolengwa na wenyewe tani kama 100 hivi, na wenyewe watakuwa ni mali yetu. Bali na hivyo, kama watoa huduma wa hapa ndani nao watajipanga vizuri, watafaidika. Hii meli itakuwa inanunua chumvi tani ngapi? Tumeambiwa 200, tani 200 itanunua hapa. Kama kuna watu wanaweza kutoa huduma hizo, watapata pesa pia kutokea kwenye uwekezaji huu. Lakini kikubwa kabisa, hawa ndugu wamekubali watajenga kiwanda hapa cha kuchakata samaki. Ndio wamesema kwa muda wa mwaka mmoja ujao tayari maendeleo hayo tutaanza kuyaona hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametupa pesa ya kujenga bandari ya uvuvi kule Kilwa Masoko, na tayari tenda imeshatangazwa. Kama na sisi tutakuwa tuko tayari, bandari yetu iko tayari sasa. Hii meli badala ya kwenda kushusha kwenye nchi zingine kule, itakuja kushusha samaki hapa kwenye kiwanda chao. Watalisha samaki wanaowavua wao wenyewe, Watanzania watapata ajira, na kwa kuanzia wanasema wanaweza wakaajiri Watanzania 100. Sasa hizo sio faida za meli hii, sio faida za uwekezaji huu, hizo ni faida za uwekezaji huu. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa kuweka mazingira mazuri ya namna hii.
Nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wawekezaji kutoka kampuni ya Albacora kwa kuja na meli hii ambayo inajenga matumaini ya Watanzania kwenye sekta ya uvuvi. Ni matumaini pia kwamba meli hii itafanya kazi na katika ile sustainability ya bahari, maendeleo endelevu ya matumizi ya bahari kama slogan yetu ya watu wa baharini. Ili tuweze kuwa na maendeleo mazuri ya uvuvi, lazima tuwe na sustainable fishery au sustainable fishing au sustainable use of the sea. Manake ndani ya bahari kuna mambo mengi, kuna environmental issues ambayo tunatakiwa kuyazingatia, lakini tuna hizo international conventions ambazo tunatakiwa kuzizingatia. Tuna aina ya species ambao wanakuwa hawakamatwi, tuna species ambao lazima wawe declared wakikamatwa. Ni imani yangu kwamba meli hii itafuata taratibu zote, lakini tija ya meli hii pia itabaki Tanzania.
Tuna bahati sana kuhudhuria hafla hii ambayo tunapokea meli ambayo tulikuwa mara kwa mara kwenye kamati yetu na kwa niaba ya wabunge wote tulikuwa tunasema Tanzania hatuna meli ambayo inaweza ikavua kwenye bahari kuu, lakini kutokana na wawekezaji na jitihada za Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunaona tunapokea meli na tumefurahi sana kuona kwamba tutaanza sasa kuvua na sisi kwenye bahari kuu, na hii meli ikiwa inapeperusha bendera ya Tanzania.
Leo tunashuhudia matunda ya ziara na uhamasishaji uliofanywa na Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan wa kukaribisha na kuifungua nchi yetu. Matokeo yake ni jambo la namna hii, ambapo tumepata mwekezaji kutoka nchi ya Hispania ambapo wamekubali kuja kuwekeza katika nchi yetu, na hawa wanafanya kazi ya kwenda kuvua kule katika bahari kuu, ndio uchumi wa bluu, na watavua meli hii, uwezo wake ni takriban tani 2000 kwa mkupuo mmoja. Patakuwa na ajira zitakazopatikana kwa vijana wa Kitanzania, lakini muhimu zaidi pia Watatusaidia kwenye kutoa elimu kwa maana ya mafunzo ya ubaharia na uendeshaji wa shughuli hizi za uvuvi katika vyombo hivi vya uvuvi.
Mikakati ambayo ipo kwenye hizi wizara ni ya kuendeleza uchumi wa bluu, na moja ya maeneo ambayo wizara zimetilia msisitizo ni lile la uwekezaji katika uvuvi wa bahari kuu. Kama mnavyoelewa, kwa miaka mingi hapa nchini meli zinazofanya uvuvi bahari kuu ni zile za kigeni ambazo zinanunua leseni, alafu wakishanunua leseni, wakishavua wanaweza kushusha kwenye nchi zingine. Lakini tunapata wawekezaji wengi ambao wanataka kuja kuwekeza katika uvuvi wa bahari kuu, na hii ninavyohakikisha ni meli ya kwanza. Tutarudi hapa mara ya pili na ya tatu kuzindua meli kama hizi.
Thank you very much for opening your country to our company. We are a serious company committed in investment, in the long-term investment in the future. This is just the first step in our presence in Tanzania. We hope to be here for long. We will do things according to law and regulations, all of them, and our investment will grow. That's the commitment of our company. We are pleased and really thank everybody for this beautiful day here for the vessel. Thank you for the license and for the opportunity. And there will be more events like this in the future.